Na mkutano ujulikanao kama Jukwaa la Ushirika kati ya China na Afrika unafanyika leo jijini Beijing. Umefunguliwa leo Beijing, kule China au China. Tumekuwa tukichanganya sana hapa na viongozi kadhaa kutoka Afrika wengi, nadhani ni viongozi kama 40 hivi wamekwenda, akiwemo rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ahudhuria mkutano huo. Tutaangalia hiyo taarifa baadaye kidogo, lakini hapa studio tunaungana na mtaalamu wa masuala ya uchumi Dr. Hildebrand Shayo. Ameishi sana Uingereza, kumbuka tukienda kumtembelea pale South Bank, na vile vile tuko na wakili Novatus Igosha, yeye ni mchambuzi wa diplomasia. Karibu sana, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nitauliza tu kwamba na hili swali nimekuwa nikiuliza kila mikutano hii tukiiona inafanyika. Tumeona mikutano inafanyika Ufaransa, tumeona inafanyika Ulaya, inafanyika Urusi. Afrika inagombewa tena kama ilivyofanyika mwaka 1886. Kugombewa na kugawanywa
Inagombewa lakini ni kwa namna tofauti, ni namna tofauti na kistaarabu sana, na inasababishwa na hali halisi iliyopo kiduniani sasa hivi ya mtazamo mzima wa kisiasa na mtazamo mzima wa kutafuta nani akuunge mkono kwenye masuala yako, kwa sababu ukiangalia ni mgao ambao hautakuwa wa nguvu kama ule wa mwaka 1884, ila ni mgao ambao ni wa kugawana maeneo mbalimbali kibiashara zaidi na kimkakati zaidi.
kistaarabu sasa hivi kidogo. Kabisa.
Yeah.
Ile ilikuwa inaitwa Scrabble Partition ya ilifanyika Berlin kwenye Berlin Conference 84 kabisa, nakubali 84 mpaka 86.
Ya Afrika. Ya Berlin. Yeah.
Bwana Igosha, najua tumeingia kwenye tunaita diplomasia ya uchumi, ndio hii tunaishuhudia.
Naam. Diplomasia ya uchumi ni pana zaidi, lakini ukiangalia mahusiano kati ya China na mataifa ya Afrika au China na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahusiano ambayo ni ya kindugu ukiangalia historia ilivyokaa, kwa sababu ukiangalia miaka ya 60, 1964 Jamhuri ya Watu wa China ndio ilifungua ubalozi hapa kwa mara ya kwanza. Na baada ya hapo mwaka unaofuata Februari 1965 baba wa taifa kama rais wetu wa kwanza alisaini mkataba wa urafiki na serikali ya China akiwa ametembelea jiji la Beijing. Lakini baada ya hapo China ilikuja kupata msaada mkubwa sana wa mataifa ya Afrika wakati inatafuta nafasi ya kuwa member of the United Nations.
Mjumbe wa Umoja wa Mataifa.
Mjumbe wa Umoja wa Mataifa. Sasa kilichotokea wakati ule, wakati azimio la China limepelekwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lilikataliwa kwa mara ya kwanza, wakiwa wanataka Jamhuri ya China au kwa wakati mwingine inafahamika kama Taiwan ndio iwe mwakilishi halali. Sasa wakati azimio namba 2758, yani resolution number 2758 lilipopelekwa katika Baraza la Usalama na baadaye Baraza la Usalama wakalipeleka katika General Assembly. Baada ya kupiga kura, nchi zilizoshawishi mataifa mengine yaweze kuikubali Jamhuri ya Watu wa China iweze kuwa sehemu ya Umoja wa Mataifa ni za Afrika. Zilipiga kura nchi 70 na zikawa zimezishinda nchi 35 zilizokataa na zingine 17 ambazo zenyewe zilisema sisi hatushiriki.
Hatuwezi.
Sasa katika watu wa China wanakumbuka ile historia. Kwa baada ya hapo China ilikuja kutoa msaada wa miundombinu ambayo mpaka leo inafahamika, Uhuru Railway au reli ya Tazara 1970 walikuja hapa wakaijenga ikamalizika Julai 1976, na imekuwa na mahusiano haya ambayo yanaboreshwa siku hadi siku.
Tazara.
Na ilipofika wakati fulani 1966 mahusiano yale yalijenga pia shirika kati ya nchi ya Tanzania na China, ambapo tulipata msaada wa meli mbili zenye uzito wa tani 10. Lakini pia wamekuwa wakiendelea pia kujenga miundombinu mpaka kipindi hiki. Kwa mfano 2013 wakati Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete akiwa madarakani, rais wa awamu ya 4, tulitembelewa hapa na Rais Xi Jinping kama taifa la kwanza katika yeye kuwa amepata madaraka kule Afrika. Na baada ya hapo pia tuliimarisha miundombinu yetu, tukawa tumejengewa kwa mfano conference centers ya Julius Nyerere pale, na baadaye tukawa tumejengewa ukumbi wa Jakaya Kikwete pale. Lakini mwaka 2022 Novemba, Mheshimiwa Rais Samia alikuwa ni kiongozi pekee wa Afrika aliyealikwa katika maadhimisho ya miaka 20 ya National Congress ya Jamhuri ya watu wa China. Sasa haya mahusiano yamekuwa yakiendelea hivyo, na hata sasa hivi ambapo kunakuwa kuna mapinduzi makubwa na mabadiliko ya kisera, ambapo unakuta mataifa yenye ushawishi yanayokuwa ni mengi, na wakati huo huo kuna mabadiliko ya mifumo. Kwa mfano tunasema sasa hivi tuko katika akili mnemba. Wachina wamekuja hapa wakatanua miundombinu ya elimu, kwa mfano maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia chuo kikuu cha polisi pale, na tumekuwa tukishirikiana nao katika muktadha mpana sana. Kwa mahusiano haya ukianzia 64 walipofungua ubalozi, baadaye 66 kusaidia pia kujenga shirika la meli, na baadaye na sisi tukaja tukapiga kura kupitia azimio namba 2758 Umoja wa Mataifa pale. Na China hii nakumbuka, kwa sababu bila ushawishi wa nchi za Kiafrika pengine leo China isingekuwa sehemu ya Umoja wa Mataifa, au hata kama ingekuwa imechelewa zaidi.
Usinge kabisa. Dr. Shayo, taifa kama la China lina rasilimali watu wengi na uwezo kuliko sisi. Ni urafiki tu wanataka kutoka kwetu
Sasa si urafiki tu, kwa sababu wanasema nipe nikupe. Na ukiangalia kwa mfano huu mkutano kama huu ambao Mheshimiwa Rais wetu anahudhuria akiwa ni miongoni mwa rais wengine wa Afrika walioalikwa, ni mkutano ambao ukiuangalia kiundani umetengenezwa kimkakati. Kwa sababu huu mkutano wa namna hii kwa mara ya kwanza ulikuwepo, ulianza mwaka 2000 na umekuwa ukifanyika kwa miaka mitatu mitatu na kila baada ya miaka mitatu.
kila baada ya miaka mitatu
Lakini tangu mkutano huu uanzishwe ni asilimia 55 ya mikutano hii imefanyikia China na asilimia 44 imefanyikia Afrika. Na mikutano hii ina ngazi mbili. Ina ngazi ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje na maafisa wa serikali wanakutana, lakini na vile vile kuna ngazi ya marais. Sasa kwenye ngazi ya marais wanaokutana ni asilimia 75 yote imefanyikia China na asilimia 25 ndio imefanyikia Afrika. Sasa kwa Afrika ukiangalia alifanyikia Ethiopia, Egypt, South Africa, Senegal. Lakini kwenye hii mikutano kushiriki kwake kunategemea chakula kinapikwa jikoni. Kule kwenye ngazi ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje na maafisa wa ngazi za juu wa serikali ndio mambo ya kimkakati yanatakiwa yatengenezwe, kwamba waangalie China wanataka nini. Sasa hivi wamejikita kwenye Global South, wamejikita kwenye ushirikiano ambao ni tofauti kabisa na baada ya kule mkutano wa Julai wa chama cha siasa cha China, waliona kuna haja sasa ya kuwa na mtizamo tofauti kidogo na miaka huko nyuma. Kama alivyozungumza mwenzangu, ni mikutano ambayo ni ya kimkakati zaidi. Kwa hiyo sisi kama mataifa ya Afrika tunafaidika vipi na siku za mbeleni tunafika vipi? Ni kwa namna gani tunakuwa na uelewa na mtizamo ambao unaweza ukatusababisha na sisi tukaweza tukapata win-win position kwenye makubaliano tunayoingia nayo. Ni kweli hawa ndugu zetu wa China wamekuwa wakitusaidia na wamekuwa wakiangalia msaada huo kwa namna mbili. Kwanza wanatusaidia kwa sababu wanaamini sisi ni ndugu zao katika kimaendeleo, lakini vile vile wanaangalia ni kwa namna gani nchi za Afrika zitaweza kuendelea kuwapa nguvu na kutoa ushawishi kwa China wanavyoendelea kutafuta nafasi ya kuongeza nguvu yao ya kisiasa duniani. Kwa sababu siku za karibuni utakumbuka kuna baadhi ya nchi kama Marekani wamekuwa wakiwa kwenye vita vikali sana za kibiashara na China. Kwamba China inakuwa kiasi kwamba inaanza kutishia usalama wa uzalishaji wa baadhi ya makampuni ya Kimarekani. Kwa hiyo China inapopanuka na inapoendelea kujihusisha na mataifa ya Afrika, moja ni kwa sababu inajua ndio kwenye chanzo kikubwa cha malighafi kitakachoweza kuendelea kuzipa nguvu viwanda vyake na viende kuwa nguvu na viweze kuwa na soko pia.
na soko pia.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna ni njia mbili, yani wao wanampa nini na wao wanatupa nini. Lakini nilikuwa naangalia kidogo kidogo bidhaa, kwa mfano traffic ya bidhaa. Kwa mfano unakuta bidhaa zinazoingia Afrika kutoka China ziko kwa mabilioni, lakini bidhaa zinazotoka nchi za Afrika hususan kwa mfano Tanzania kwenda China ziko kwa mamilioni. Kwa hiyo kwa maana yake ni nini? Sisi tunauza nguvu kazi yetu.
Tunauza labor power. Lakini
Tunaiuzaje? Kwa sababu sio kwamba wafanyakazi
kwa mfano sasa tunapokuwa na malighafi alafu haituichakati tukauza bidhaa ambazo zimeshaongezewa thamani, ina maana wale wanaoenda kutengeneza alafu wanaturudishia, wanatuletea bidhaa ambazo tayari zimeshaongezewa thamani. Kwa hiyo kazi inafanyika kule kwao na sio hapa. Ndio hiyo dhana ya kwamba sisi tunauza nguvu kazi. Kwa hiyo kwenye haya makubaliano ambayo yanaendelea, ndio maana nikasema kule jikoni kwenye vile vikao vya ministerial level ndio kunatakiwa tuwe na nguvu na uelewa ni namna gani tunaingia kwenye haya mahusiano ya sisi na China na tunaendelea.
Tutarejea na
Naomba niongeze kidogo tu hapo.
tunaenda kwenye mapumziko madogo, tutarudi.
Asante.
Ningependa tu sana kujua uhusiano wetu na China na uhusiano wetu na mataifa haya mengine, hasa ya kimagharibi. Na tunazungumzia safari ya Rais wa Tanzania na viongozi wa Afrika ambao wamekwenda Beijing, China. Dr. Shayo alikuwa amemaliza kuzungumzia na, wakili, kuna kitu ulikuwa unataka kuzungumza kabla tujakwenda kwenye mapumziko?
Asante. Nilitaka tu kutoa mchango mdogo ambapo dokta alijaribu kueleza namna ambavyo asilimia ya mchango wa Afrika kwenda China ni asilimia 25 kama sikosei. Na wa China ni mkubwa zaidi. Mambo mengine ambayo mimi huwa nafanya katika kuchambua diplomasia, naandika pia, na hususan gazeti la Daily News. Sasa juzi niliandika makala tarehe 2 kuhusiana na hili jukwaa la FOFAC au FOFAC ya 9. Lakini jambo ambalo nataka kulisema hapa linalotupata changamoto kama mataifa ya Afrika, iwe tuna mahusiano na China ambao ni marafiki zetu wa muda mrefu, au na mataifa ya magharibi, au na taifa lolote lile, ni kutokuwa na sera inayohusiana na mkakati wa kuzungumza na taifa lenye mamlaka. Nikasema tu, je, rafiki yetu huyu Mchina ataendelea kutusaidia kwa miaka 20 inayofuata, au ni nusu karne inayofuata, ni karne au ni forever, milele?
Milele
Sasa kwa mfano China ina Africa policy. Ukija kwa mataifa ya magharibi kama Japan, wana sera ya Afrika pia kupitia kikao jukwaa lao la TICAD ambao nao linakutana na viongozi wa Afrika kwa miaka mitatu. Wamarekani nao pamoja ni taifa kubwa, wana sera ya Afrika katika mwambao mpana wa sera ya Kimarekani. Ukija Wafaransa wana Afrika, sijui kutamka vizuri kwa sababu yes, sijasoma Kifaransa, lakini hii ifike sehemu tuamini kwamba hatuna sera yoyote ya kukaa kunegotiate namna gani tunaenda katika majukwaa kama haya, na tunaenda kama taifa dogo.
Afrika, Sisi hatuna sera yoyote.
Sasa tumekuwa tukipitia changamoto ya ukoloni wa dola za Ulaya za kipindi kile kama ulipokuwa umezungumzia pale 1884. Sasa inakuja nchi ambayo ni rafiki, lakini mwisho wa siku rafiki naye ana changamoto zake za ndani. Kwa mfano China population yake inakuwa, ukiangalia miaka 30 iliyopita uchumi wake ulikuwa kwa kasi sana. 2012 ikawa taifa la kwanza la kiuchumi la kibiashara duniani, na imetabiriwa maybe ikifika 2035 mpaka 40 inaweza ikawa ni taifa lenye nguvu zaidi kiuchumi, lakini wao wana changamoto zao. Sasa sisi tunatakiwa tufanye nini? Ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize.
Tunatakiwa tufanye nini
Kwa tuna mkakati wa kutunga sera, na katika sera hiyo tuangalie tunavyokwenda, tunazungumza namna gani, vijana wana ujuzi gani na wana mapungufu gani, kwa sababu nchi kama China ina ushawishi wa kiteknolojia, ina ushawishi pia wa human resources, tuseme nini Kiswahili, rasilimali
tunavyokwenda kuzungumza rasilimali watu?
Rasilimali watu.
watu wenye ujuzi zaidi. Je, tunatumia vipi sisi rasilimali ambao ni malighafi wanaoitaka kusema kwamba hiki kilichopo mezani tunataka mkakati huu, kuliko kila wakati tukiitwa na taifa lingine tunakuwa tunaenda bila collective voice, hatuna sauti moja.
Wakili pale hatuna sauti moja pengine, lakini tunavyogombaniwa hivi, huoni kwamba nchi yetu, mataifa yetu ya Afrika sasa yapo kwenye nafasi nzuri ya kuamua wampe nani rasilimali na wamnyime nani na kwa bei ipi?
Kidiplomasia kusema tunagombaniwa inakuwa ni mtihani kidogo,
No.
lakini naomba nimalizie samani, lakini kinachotakiwa
Kwenye upande wa soko ni kama
Unaweza kuelezeaje hiyo hali?
sasa ni hali ambayo ni nzuri, kwa sababu tunatakiwa,
Unaelezeaje hali ambayo mataifa ya magharibi, mataifa ya mashariki ya mbali, mataifa ya Ulaya wanataka kuja Afrika? Ni hali gani?
ni hali ambayo inahitaji mkakati.
Unahitaji yani kwa ujumla wake.
Yani nakosa Kiswahili kizuri, lakini kuna neno kidiplomasia na Kiingereza nafahamika kama leverage.
Tunaivuta.
Yani sisi tuna leverage kubwa zaidi kuliko wa China, kuliko
Aha. Lakini mimi nazungumzia ile attraction tunaihitaji kwamba hatugombaniwi, basi tunavutia haya mataifa.
Kwa sababu anachojaribu kukisema Salim ni kwamba kwa nini unaona mataifa mengi ya Kiafrika ndo kuna hizi nchi zinakuja kuna Russia Summit, Russia Africa, Italy Africa, France Africa, hakuna Tanzania Europe.
France, EU.
Europe, Tanzania, China.
Ndio maana inakuja hiyo dhana ya kugombaniwa.
Sasa kutokuwa na hiyo Tanzania Europe au Tanzania na China au na China, hamna anayekukataza kutengeneza hiyo.
Ndio hiyo sera sasa.
Na bara la Afrika ni kwa sababu
Lakini jamani, hapa kuna jambo moja.
Ngoja dakika moja, ngoja wakili amalize.
liko katika nafasi hii kwa sababu lina nguvu kazi vijana wengi zaidi. Yaani ukiangalia demographic line inavyokuwa, vijana ni wengi na ni bara changa, rasilimali ni nyingi, kijana zaidi.
Afrika ndio bara kijana zaidi duniani.
Sasa huu ni wakati ambapo watu wanatakiwa wajenge diplomasia ya uchumi yenye ushawishi, yenye mkakati, yenye mtazamo wa kujua tunaenda wapi katika dunia hii, kwa sababu itafika sehemu hata taifa lenye ushawishi litapata kiongozi mwingine. Wanaweza wakafanya mapitio ya sera, wakasema basi kuanzia mkakati huu kufikia wakati huu sisi basi.
Tuachane nao.
Sasa inatakiwa Afrika pia tuwe tuna sera ambayo
Tunajua Doctor,
Nilikuwa nafikiria kwamba kama alivyozungumza ndugu
ni ya sauti moja.
wakili.
yangu hapa ni kwamba China wana mkakati ambao una muda, tunasema timeline. Wana ule muda kwamba vision yao ya miaka 2035 tunataka tufikie wapi. Na kwetu sisi kama Afrika ni kwamba tuna agenda kama ile Africa 2063.
Yes.
Sasa ni jukumu letu nchi za Afrika kuhakikisha kwamba ile mikakati yetu ndani ya Afrika tunaialign na hii nguvu inayotoka China, kwa sababu tayari wao wana agenda kwetu sisi. Lakini sisi kwa kutumia mikutano yetu kama hiyo agenda 2063, tunaangalia kwenye African Free Trade tunataka kujiweka wapi kwenye hizo agenda. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwa na mipango ambayo itaweza kuambia hey, angalieni jamaa, na sisi tuna mtizamo wetu. Lakini sasa tatizo ni kwamba sisi tuna ubinafsi. Baadhi ya mataifa ya nchi za Afrika yamekuwa na ubinafsi kwa sababu yanapokuwa yanaangalia masuala yanayohusu mataifa yao, saa nyingine hatuendi kama wamoja, tunaenda kila mtu kivyake, kwa sababu
Tuna umoja wa Afrika, wakili.
Umoja wa Afrika upo, lakini nyuma ya Umoja wa Afrika ushawishi unakuwaje? Kwa sababu bado tuna changamoto ya kimtazamo. Wapo ambao wametawaliwa na Mwingereza.
Sasa mnafikiri kwa mara ya kwanza tulialikwa Ulaya kama umoja wa Afrika
Sasa ndio hiki ambacho sasa tunatakiwa tuje tuna mkakati wa sera ya sauti moja. Kwa mfano nitakupa mfano changamoto inayotupata pia katika Umoja wa Afrika. Aliyetawaliwa na Mfaransa anaona anatakiwa kuwa na kuzungumza zaidi. Aliyetawaliwa na Mwingereza anaona anatakiwa kuzungumza zaidi. Aliyetawaliwa na Waarabu hivyo hivyo. Ni kama wakati fulani, wakati tunataka kupata katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, nafasi ya Afrika Tanzania ilipewa, Dr.
ya Dr. Salim
Salim akapendekezwa. Lakini nchi ambazo zilitawaliwa na Mfaransa wakasema huyu sisi hatumuelewi, hazungumzi Kifaransa. Waliotawaliwa na Mwarabu kidogo akasema sisi hatumuelewi, hazungumzi Kiarabu.
Kiarabu.
Kwa hiyo ikatakiwa atokee mtu anayeweza kuzungumza Kiarabu, kuzungumza Kiingereza, kuzungumza pia Kifaransa. Ndio pale akaingia Boutros Boutros Ghali aliyekutoka nani.
Ghali.
Lakini kinachotakiwa sasa hivi,
Kwa hiyo ina maana lile wingu la 1884 mpaka leo limekaa kichwani kwetu.
yes, sehemu kubwa bado lipo. Sasa mkakati ni kufanya nini? Ni kuwa na sauti yenye ushawishi, kuangalia malighafi zetu na watu wetu wana ujuzi gani. Kwa mfano, tukiangalia tu hata hapa nyumbani, kwa mfano ndugu zetu wa China wana magereji hapa, wana maduka, lakini ukikuta vijana wanaofanya kazi zile ni Watanzania. Sio kwamba vijana wa Tanzania hawana ujuzi, lakini ni sera gani inawezesha vijana kwenda mbele? Ni mkakati gani umepewa kuwapa vijana nafasi ya kwenda mataifa mengine kujifunza pia kwa kutumia hawa rafiki zetu?
Kwa hiyo hii tunavyozungumza Vision 2063, 2063, Vision 2050, hakuna hivyo vitu.
Hivi vitu vipo, na nilivyosema pale awali, katika mikutano ya kutengeneza mipango, kuangalia utekelezaji wa makubaliano ya viongozi wakuu wanapokutana kwenye summit unaendeleaje, ndio huko kunatakiwa hawa viongozi wetu wa Afrika waone umuhimu wa kuwa na msimamo mmoja kwenye zile ajenda ambazo zitakuwa na manufaa kwa mataifa yao. Lakini tukikosea hapo bado itakuwa ni changamoto. Kwa mfano sasa hivi kuna hii issue ya uwekezaji. Sasa hivi tusipojipanga vizuri, yale matarajio yetu kuendelea kupata uwekezaji kutoka baadhi ya mataifa mbalimbali utapungua, kwa sababu either una mashirikiano na China, either una mashirikiano na South Africa, either una mashirikiano na India, au either una mashirikiano na Brazil, ambayo kiuchumi duniani ni mataifa ambayo yakiungana na China yamekuwa yakikua kwa kasi sana. Kwa hiyo ni namna gani tunajipanga kama mataifa ya Kiafrika kuhakikisha kwamba ajenda zile ambazo zina maslahi kwa taifa Kwa mataifa yetu na kwa watu wetu ya muda mfupi, wakati na muda mrefu yanaingizwa kwenye ajenda, na tukae mezani tukubaliane. Nyie mnataka resource na sisi tunataka uwekezaji ambao utakuwa na tija kwa watu wetu.
Na tunapata uwekezaji. Mimi ninachotaka kujua ni kwamba wakili amesema kwamba China ni rafiki zetu muda mrefu. Wanavyotupa mikataba hii nafuu na vitu vyote hivi, hizi ni zawadi tu, ni urafiki tu, au kuna kitu wanahitaji kutoka kwetu mbali na huu urafiki?
Kitu kipo kwa sababu katika diplomasia ni nyanja ambayo ni kushinda pande zote mbili, yani win-win situation. Sasa mtu anakuja na jambo lake mezani.
Zinategemea ushindi wa aina gani?
Ushindi unakuja hivi, tengeneza taasisi. Nitakupa mfano, ni kama kuendesha gari. Leo hii kaka Salim, mimi hata ukinipa zawadi ya Range Rover autobiography, lakini mimi kama sina ujuzi wa kuendesha au naendesha nimelewa, ile gari nitaiangusha tu. Na kama sina uwezo wa kufanya repair, ile gari itakufa tu. Sasa uongozi popote, maendeleo yanahitaji taasisi, ndio nikatolea mfano kama gari, lakini inahitaji kiongozi anayejitambua na anaweza kuona dira, yani unaangalia side mirror kwamba dereva anaangaliaje anakoenda na anakotoka, changamoto anazokabiliana nazo vipi.
Dereva sasa.
Sasa hivi kila taifa linahitaji malighafi, malighafi nyingi kwa Afrika. Afrika tunaweka mikakati gani ya watu wetu na vijana wetu kushawishi au kushauri marais wetu? Tunashukuru sisi ni kati ya mataifa ambayo demokrasia yake na diplomasia yake ni nzuri. Hata rais hapa juzi amesema kwamba ninapokuwa natoa pendekezo fulani ya kuwekeza sehemu fulani, wewe ukiona kwamba labda pendekezo hili sio sahihi, ni shauri. Lakini je, tunashauri au tunakaa kimya, changamoto itokee alafu baadaye tuseme ulifanya vizuri sana au ulifanya vibaya sana? Kwa hiyo mataifa mengine yanaweka mkakati wa kuwekeza kwa vijana wao kitaasisi na kisera. Hili ni jambo zuri ambalo tunatakiwa tuige pia Afrika.
Kikubwa ambacho mimi huwa najiuliza kwenye hii dhana ambayo inaitwa hawa ni marafiki zetu, kama ambavyo Salim amekuwa akiraise hapa na amejaribu ku question pia kwamba ni urafiki wa aina gani kutokana na kitu unachotoa na unachopata. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo ukijaribu kuziangalia ni bidhaa ambazo zingeweza kuzalishwa hapa hapa nyumbani, kwa sababu malighafi zake zinatoka pengine hapa hapa nyumbani. Mfano simu. Nigeria kuna kiwanda cha China kina assemble simu zake Nigeria, ambazo hizo simu ndo zinauzwa pia huku kwa Tanzania. Kwa nini baadhi ya bidhaa ambazo zinazotoka hapa hapa nyumbani, ikiwa huu ni ushirikiano baina sisi na China, ni marafiki, kwa nini baadhi ya bidhaa wasiwekeze hivyo viwanda hapa hapa nyumbani? Mfano bidhaa inayotumika kwa wingi ya bodaboda, ni kweli tunashindwa kuassemble bodaboda hapa Tanzania?
Tunaweza, lakini sasa linapokuja swala la kuwekeza, kuna makampuni ya watu binafsi, wanaweza wakaja wa kampuni ya nje lakini sio iliyotumwa na serikali. Kuna kampuni za kiserikali ambazo zinakuwa zimeingia MOU na makubaliano na serikali, lakini yote hayo yanaenda kwa namna gani mlivyokuwa mmekaa mezani. Kwa sababu hata kama ni magari wa China wana kiwanda Afrika ya Kusini, wana kiwanda pia Ghana. Lakini kwa
Kwa hiyo tatizo ni sera.
Lakini no, ni sera, lakini tukubaliane kwamba siku za karibuni kumekuwa na mtizamo tofauti. Sasa hivi kuna viwanda vingi sana vya hao wenzetu vimewekeza hapa. Kuna baadhi ya viwanda sitavitaja kwa majina, lakini vinatengeneza gypsum. Kuna baadhi ya viwanda vinatengeneza vifaa vya umeme. Lakini cha kushangaza unaweza kukuta bidhaa ile inatengenezwa Tanzania, iko Tanzania, lakini inaandikwa made in China. Sisi ambao tunafanya analysis ya bidhaa sokoni, unagundua kwamba kwa mfano juzi nimenunua kifaa fulani cha kufunga kwenye taa ya umeme. Ndani nje imeandikwa made in China, manufactured in Kenya, sold only in Kenya and Uganda, lakini iko Tanzania. Na hiyo ni bidhaa moja tu, lakini inatengenezwa na Wachina. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi ambazo sasa hivi huu mtizamo tofauti wa kuangalia sasa, ndio maana baada ya ule mkutano wa chama cha siasa cha China walisema tunabidi tubadilishe mtizamo.
Dr. Shayo, tusikilize hii taarifa halafu tutaendelea na mjadala wetu. Zulia jekundu kwa viongozi mbalimbali kutoka Afrika wapo hapa China kwa mwaliko wa Rais Xi Jinping ili kushiriki katika jukwaa linalokutanisha mataifa ya Afrika na China lijulikanalo kama FOCAC.
Mkutano huu wa kilele wa FOCAC utaongozwa na kauli mbiu isemayo kushirikiana ili kuendeleza usasa na kujenga jamii bora ya China na Afrika, kwa mustakabali wetu pamoja.
Rais Xi amekuwa akikutana na viongozi mbalimbali waliowasili Beijing kabla hata ya ufunguzi rasmi unaoanza Jumatano hadi Ijumaa.
坦桑尼亚是新时代中 国对非政 策首倡地。
Tanzania ni mahali ambapo imezaliwa sera mpya ya China na Afrika katika enzi mpya mwaka 2013.
2013 年，我在坦桑尼亚恩施亲诚会
Niweke nguvu kuiongoza misingi iliyowekwa na matokeo mazuri yanayoonekana na matumaini mazuri ya sera yetu nchini Tanzania katika mabadiliko yasiyoonekana kwa karne ulimwenguni.
在世界百年 变中坦关系已经超越了双边。
I still vividly remember the candid discussion we had on matters of mutual interest.
Bado nakumbuka mjadala wetu wa tija ambao tulikuwa nao kuhusu masuala muhimu.
And thank you for the FOCAC invitation.
Asante kwa mwaliko wako katika mkutano huu wa FOCAC.
Indeed, this summit has continued to play a vital role in shaping China's Africa relations.
Mkutano huu umeendelea kuchukua nafasi muhimu ya ushirikiano wa Afrika na China. Asante.
Shishe.
Tanzania imekuwa mmoja ya mataifa ambayo yamenufaika pakubwa na ushirika wa China ambayo imesaidia katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Kituo hiki cha moyo kilichojengwa hapa Muhimbili kimejengwa kwa usaidizi wa China, na uwepo wake sio tu umesaidia kuokoa maisha ya watu wengi, bali pia kuimarisha huduma muhimu za maradhi ya moyo. Mamilioni ya dola yalitolewa na China na Tanzania pia kuchangia katika ujenzi wa kituo hiki.
Kwanza taasisi yetu imekuwa moja ya taasisi bora Afrika katika kutoa tiba na upasuaji wa moyo, na tunapata nchi zaidi ya 20. Kwa hiyo zaidi ya kuwasaidia tu Watanzania, lakini imetoka sasa inasaidia nchi mbalimbali na zinaanzisha hizi cardiac program kwa kutumia taasisi yetu. Kama unavyofahamu, hivi karibuni tulikuwa Zambia, lakini tumeshaenda Rwanda katika kutoa elimu ya upasuaji na tiba ya moyo, lakini kutokana na China ilivyotusaidia. Lakini wametoa madaktari mbalimbali ambao wanakuja, tumeshapata zaidi ya benchi ya madaktari watatu watatu, wamekuja zaidi ya mara 5 kwenye taasisi yetu, na hii ni kutokana na uhusiano mzuri wa Tanzania na China.
China pia ilisaidia katika ujenzi wa kituo hiki cha utafiti wa kilimo cha Dakawa mkoani Morogoro. Kilimo ndio uti wa mgongo wa Tanzania. Aidha, China imetoa vifaa vya ukaguzi wa makontena katika bandari za Dar es Salaam na Zanzibar. Miradi mingine ambayo China imeishika mkono Tanzania ni pamoja na ujenzi wa shule za msingi, kutoa wataalamu wa kilimo na utabibu kwa Tanzania na hata kutoa fursa za masomo ya kila mwaka kwa wanafunzi wa Tanzania kusoma China. Mradi mwingine mkubwa ambao China ilifanikisha katika ujenzi wake ni kituo hiki cha mikutano cha kimataifa kilichopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ushirikiano huu baina ya mataifa haya mawili yanayoendelea kila mmoja kwa hatua yake umeleta chachu ya mabadiliko katika uchumi wa Tanzania.
Nyingi sana tunazozipata kutokana na ukaribu wetu na China. Moja ni kwamba tumeendelea kujenga mahusiano mazuri ya kibiashara kati ya China. Sasa hivi ukiangalia wafanyabiashara wengi wa Tanzania, kwa mfano wa Kariakoo, wanatoka hapa wanakwenda China, wananunua bidhaa zao, wanakuja wanauza. Na vile vile wafanyabiashara wa China nao wamekuja wamewekeza ndani ya Tanzania. Unaona za kuna makampuni mbalimbali ya China yakifanya shughuli hapa. Kwa hiyo uhusiano wetu umeendelea kutuimarisha katika uwanda wa kibiashara, lakini vile vile katika masuala mazima ya kiteknolojia ni moja ya manufaa makubwa tunayoyapata sana kutokana na uhusiano huu, kwa sababu ukiangalia China ni moja ya taifa ambalo duniani linakuwa kwa kasi kubwa katika upande wa teknolojia. Kwa hiyo na ukaribu wetu umeendelea kufanya kwamba na sisi Tanzania tumeendelea kuneemeka kutokana na ukaribu huo. Lakini kuna ushirikiano ambao pia kwenye masuala ya kiusalama tumeona hivi karibuni wanajeshi wakiwa wako hapo wakifanya mazoezi na jeshi letu la Tanzania. Yote hayo ni manufaa makubwa ambayo tunayapata kutokana na China.
China ndio mwekezaji mkubwa hapa Tanzania na pia ndio mletaji mkubwa wa bidhaa nchini. Kiwango cha uwekezaji kilifika zaidi ya dola bilioni 7 mwaka 2019. Ukubwa wa biashara baina ya China na Tanzania ulifika takriban dola bilioni 4. Kwa mujibu wa taasisi ya Konrad Adenauer Stiftung, Tanzania ni nchi ya 5 kwenye orodha ya mataifa ambayo China inauza bidhaa zake. Uhusiano kati ya China na Tanzania ulianza muda mrefu kabla hata Tanganyika wakati huo haijapata uhuru na Zanzibar hali kadhalika. Mahusiano hayo yameendelea kudumu kwa miaka na mikaka.
Baada ya muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar mwaka 1967, siasa ujamaa na kujitegemea, na China unajua ilikuwa taifa la kijamaa miaka hiyo, bado linajiita taifa la kijamaa. Lakini pia haikuwa tu kufanana kwa itikadi, lakini kuna vitu kabisa concrete kabisa ambavyo Tanzania ilichukua kutoka
Tena kama nini?
wengine wanasema hata vijiji vya ujamaa partly wanasema Vinatokana na historia na mila za Kiafrika, lakini kwa upande mmoja pia kulikuwa na influence ya zile wanaita Chinese communes ambazo zilifanana sana na vijiji vya ujamaa. Lakini mambo mengine mengi tu, kwa mfano nafasi ya jeshi kwenye chama kinachoongoza. Kwanza Tanzania ikawa nchi ya chama kimoja kama China ilivyo chama kimoja. Lakini taasisi zake zile, kwa mfano ukiangalia kwenye vyama hata ile setup kidogo walichukua vitu kutoka China. Na zile kwa mfano Nyerere alikuwa akijitokea, yani ile taswira ya Mwalimu Nyerere iliathiriwa pia na siasa za China. Kwa mfano unaona picha za Nyerere ameshika jembe la mkono analima, ile hard labor ile ambayo ilikuwa ni characteristic ya siasa za China wakati ule.
China imekuwa na mazungumzo chanya na mradi wa reli wa Tanzania na Zambia TAZARA, ambapo katika ziara hii Rais wa Tanzania na mwenzake wa China pamoja na Rais wa Zambia wametia saini makubaliano ya kuiweka katika hali ya ubora reli hiyo.
Kulikuwa na mahitaji ya kujenga hii reli kwa sababu ya, unakumbuka Afrika Kusini ilikuwa chini ya utawala wa kikaburu, alafu hii inayoitwa Zimbabwe leo ilikuwa chini ya Ian Smith na ile unasema Universal Declaration of Independence. Kulikuwa na siasa za kikaburu na zilizokuwa zinatokea Southern, yani Rhodesia ya Kusini ambayo ni Zimbabwe, zilikuwa haziendani na zile harakati za uhuru. Kwa hiyo kwa nchi kama Zambia ambayo ni landlocked country ilikuwa inategemea hiyo route ya kupitia Zimbabwe kwenda South Africa. Sasa mahusiano yameshaharibika, kwa hiyo ikabidi kutengeneza alternative route ambayo ndio wakasema tujenge reli, ndio maana inaitwa reli ya uhuru. Very symbolic. Na serikali ya Zambia na Tanzania wali approach mataifa mengine ya magharibi na taasisi za kifedha, Benki ya Dunia, kujaribu kutafuta kama wanaweza wakatoa pesa kwa ajili ya ujenzi, lakini walikataa. Na sababu kubwa kwa wanasema haina tija kiuchumi. China akasema mimi nitajenga. Lakini unatakiwa pia uelewe muktadha. Kipindi hicho China alikuwa ametengwa, inayoitwa jumuiya ya kimataifa. Alikuwa hayupo kwenye Umoja wa Mataifa, ile membership yake ilikuwa imeondoka na Taiwan. Taiwan ndio alikuwa anatambulika kule Umoja wa Mataifa. Alafu alikuwa ashaingia matatizoni na nchi za magharibi kwa sababu ya siasa hiyo ya ujamaa. Kipindi kile ndio vita baridi, ujamaa, ubepari. Lakini pia washirika wa China kama Soviet Union China aligombana na Urusi pia. Kwa China alikuwa kama mwenyewe mwenyewe hivi, unaona? Kwa hiyo ili kutafuta marafiki akaanza kuangalia mbali sasa kwamba Afrika huko, na Afrika ilikuwa kwenye ile process ya decolonization, na yeye China hiyo ujamaa wa Kichina kwamba ulikuwa framed kama harakati za kupinga ubeberu na ukoloni na nini. Kwa hiyo naturally huko inaitwa Global South, Africa, Latin America, Asia, wakatengeneza hiyo kama platform hivi, na China akajiposition kama kaka mkubwa au dada mkubwa wa zinazoitwa nchi za ulimwengu wa tatu. Umeona?
Miradi kama huu wa TAZARA pamoja na miradi mingine mingi iliyotapakaa nchini imekuwa ikileta tofauti kubwa kwa Watanzania. Hivi karibuni tu maisha ya watoto kadhaa yaliokolewa kutokana na kuwepo na kituo cha moyo cha Jakaya Kikwete.
Wa China, madaktari kutoka China. Wiki iliyopita tulifanya tiba mkoba ambayo inajulikana Samia Suluhu Outreach Program ya kuwapima watoto wadogo magonjwa ya moyo. Na katika hao watoto tuliowapima, tulipima watoto zaidi ya watoto 400 na watoto watatu waligundulika walikuwa na matundu ya moyo. Walikuwa wanaenda wanacheza shuleni, hawajui kitu chochote. Tumewagundua na walitibiwa kila kitu na kila kitu kililipiwa na serikali ya China. Kwa hiyo tunashukuru kwa.
Wakati viongozi wa Afrika wakiendelea na mkutano jijini Beijing, Waafrika wengi watakuwa wakitazama kwa karibu kuona uhusiano kati ya taifa hilo la mashariki ya mbali linaleta tija gani katika bara hili lenye nchi nyingi zinazoendelea. Mbali na Afrika kuumulika mkutano huu kwa karibu, mataifa mengine ya magharibi nayo yatakuwa yakitupia jicho mkusanyiko huu kuona nani anashinda katika mbio za kugombea bara hili lenye vijana wengi na linalokuwa kwa kasi kiuchumi.
Najua wakili hataki kusema mara
Gombewa.
Nagombewa.
linagombaniwa, lakini bila shaka yote mataifa ya magharibi nayo yatakuwa naangalia kwa karibu sana kinachotokea Beijing, sio?
China. Yeah.
Ndio.
Leo.
Nini hasa utakuwa unakiangalia?
Moja, wataangalia ni mkakati gani unaenda kutokea hapo. Kwa mfano, China pia ni taifa liko katika jumuiya inayofahamika kama BRICS. Inaundwa na Brazil, Urusi, India, lakini pia sasa hivi na wanachama wapya kama Saudia. Sasa pengine wanaweza wakashawishi nchi za Afrika pia zijiunge kule, kwa sababu kuna uvutano sana wa kifedha katika matumizi ya dola, na wakati mwingine nafikiri dokta kwa sababu ni mchumi ataelezea vizuri changamoto ya dola.
Ya sarafu hii
Lakini wakati wa 1979 moja ya hotuba ya kiongozi wa China, nakumbuka alikuwa anaitwa Deng Xiaoping, alisema kwamba mahusiano ya China na Afrika yanatakiwa yaendelee mpaka karne ya 21. Kipindi kile China haikuwa na ushawishi kama ilionao leo. Lakini haya mahusiano ni nini? Hapa kwa mfano tuna ardhi kubwa sana na ardhi ambayo ina mbolea, lakini pembejeo tunazozitumia sisi bado ni za nyuma, ina rutuba.
ina rutuba.
Asante.
Nasema
Asante. Nikawa nasema Deng Xiaoping alisema 1979 kwamba mahusiano ya China na Afrika yanatakiwa yaendelee mpaka karne ya 21. Hapo ni baada ya lile azimio la namba 2758 la kushawishi nchi kukubali China kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa.
mwanachama wa Umoja wa Mataifa.
Ni kitu ambacho kilipokelewa vema ndani ya taifa la China na mpaka leo ni jambo ambalo linaheshimika. Lakini tuko katika karne ya 21, haya mataifa yamepiga hatua kwa sababu ya sera nzuri na uongozi bora. Lakini katika urafiki wetu sisi tuna ardhi yenye rutuba. Ni wakati sasa wa kushawishi kuweka viwanda vya pembejeo hapa, kuweka viwanda vya mbolea hapa, lakini wakati mwingine hata kuweka viwanda vya vitu vingine. Vijana wa Tanzania wengi wana ubunifu, lakini elimu yetu pamoja inafanyiwa maboresho bado ina changamoto. Yaani kuna kitu tunasema skill mismatch katika mtu anayemaliza chuo na anapoenda kwenye soko la ajira. Lakini anapokuja mtu mwenye viwanda akapokelewa kwa sera nzuri, tena hili ni taifa ambalo lina amani katika Afrika Mashariki na lina mwambao wa amani sehemu kubwa na ushawishi wake Afrika. Sasa China inatakiwa ikumbuke kwa kushawishiwa kwamba sisi ni taifa pekee ambalo tunahitaji uwekezaji wenye masharti ambayo yanaweza kupigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ni sehemu ambapo jukwaa la FOCAC linaweza kabisa kutumiza huo wajibu, kwa sababu wana miundombinu ya rasilimali watu wenye ujuzi na wataalamu, wana teknolojia, na ingawa sio kwamba tunaomba fedha, wana fedha pia.
Tumika.
Kwa hiyo wanaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo unachosema kwamba inaweza kufika wakati kwamba haya mataifa yanayotusaidia yakasema sisi tumechoka.
So hayatasema tumechoka kwa sababu yana malengo ya muda mrefu ya kuendelea kupata malighafi kutoka kwenye mataifa haya ambayo yamekuwa yakisaidia. Cha msingi kama alivyozungumza wakili msomi hapa ni kwamba ni wakati sasa nchi za Afrika hasa Tanzania kwa upande wetu tuwashawishi wa rafiki zetu hawa wa China kuhakikisha kwamba tuna viwanda vya kuweza kuchakata hii malighafi inayozalishwa hapa badala ya kuzalisha kopa hapa alafu naipeleka huko inaenda kuchakatwa alafu narudishiwa imeshazalishwa ndio ukaweke kwenye nyumba yako au kwenye bidhaa mbalimbali. Hiyo kitu ifanyikie hapa nyumbani, kwa sababu kama alivyozungumza vijana wako wengi wenye ujuzi na ni fursa sasa ya viongozi wetu kuangalia kwenye hizi mikutano kama hii ni kitu gani hasa washawishi wenzetu wa marafiki zetu waweze kusaidia. Lakini nitarudia lile nilosema pale mwanzoni. Hii mikutano ya FOCAC ukiangalia ule wa mwaka 2000 mpaka sasa hivi wa 9, maamuzi yanapofanyika kama ya mkutano huu wa 9 wa siku hii tarehe 6 mpaka tarehe 9, huku ni kwenda kumalizia kazi. Kazi kubwa inatakiwa ifanyike wakati wa vile vikao ambavyo ni vya wale technical people ambao ni mawaziri wa mambo ya nchi za nje na mawaziri wenye sekta husika, kuangalia kwenye sekta gani tunahitaji utaalamu wa namna gani, tuwe na mpango gani, ni uwekezaji wa namna gani tunaohitaji kwenye mikoa ipi.
Mawaziri.
Kwa mfano sisi Tanzania tuna mikoa ambayo ina rutuba nyingi na ina mabonde mengi ambayo tunaweza tukazalisha. Mama Mheshimiwa Rais amekuwa akisema tukijipanga vizuri tunaweza tukazalisha chakula cha kulisha Afrika nzima. Sasa Kuzalisha ni kitu kimoja, lakini kuwa na nafasi ya kuhifadhi chakula na tuweze kukiuza kwa tija. Kwa hiyo tunahitaji sasa mahusiano yenye tija kwa taifa. Yenye tija kwa maana ya kuweza kuwa na uwekezaji ambao na sisi tunaona mwendo wake kwa siku za mbele tunaweza tukanufaika kama taifa.
Haya mataifa yanayotusaidia yatakuwa radhi kama tukienda tukasema tukatoa tukaweka sera ya kuonyesha kwamba mikakati yetu ni hii, na wakiitizama wataona kabisa tutakuwa pengine mpaka kuwapita wao.
No, kule mwanzoni tumesema kwamba wao wana vision kuhusu sisi. Yes, sisi vision yetu kuhusu maendeleo yetu na watu wetu ikoje? Kwa hiyo kama alivyozungumza wakili hapa, ni swala la kuwa na uwiano wa kile tunachotaka sisi kama mataifa ya Afrika, kwa sababu wanatuhitaji sisi kuliko tunavyowahitaji wao.
Tunafahamu hilo.
Sasa hilo ni swala mtambuka ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi zaidi.
Wakili Msomi anacheka. Tumezungumzia swala la maanake kuna haya malalamiko ya kwamba Afrika viongozi wetu wanaitwa tu katika mataifa ya Ulaya, tunasikia nenda Ufaransa, nenda Italia, unaenda wapi? Lakini FOCAC katika kila miaka mitatu huwa mikutano hii inafanyika Afrika. Mara mwisho nadhani ilifanyika Afrika Kusini. Hii inaonyesha kwamba pengine Wachina wanatutizama kwa karibu zaidi kuliko, au ni sera yao tu ya kuonyesha kwamba bana, nyinyi mataifa ya magharibi, sisi tunakuja kivyetu.
Nisahihishe kidogo hapo. Mkutano wa mwisho wa FOCAC ulifanyika Senegal, haikuwa Afrika Kusini.
Senegal.
Ni kwamba ukiangalia kimkakati ile mikutano ya maraisi, nimesema pale mwanzoni 75% imefanyika China na 25% ndio imefanyika Afrika.
Lakini ukitizama mataifa ya magharibi hakuna mikutano kama hiyo inafanyika Afrika.
China wanafanya hivi kwa sababu wanataka kuendelea kuwa na ukaribu. Ukitaka kumtawala mtu, ukitaka kuwa na mahusiano mazuri ya kibiashara, uweze kuwa na mipango ya muda mrefu, lazima huyu mtu kae naye karibu. Sasa marafiki zetu wa China wako karibu na sisi kuangalia ni kwa namna gani baada ya chama chao kuwa na mtizamo mpya wa kusaidia haya mataifa ambayo yamekuwa yakishirikiana nayo. Yameanza kuwa sasa kuwa na ukaribu wa kwa namna gani haya mataifa yanaweza nao yakanufaika, kwa sababu naamini kabisa wanatambua kwamba utaratibu na mfumo wanaoufuata utafika mahali Afrika atakapoamka, then itaanza kuwa na changamoto hata kwa wao kupata malighafi ambayo kidogo
Afrika tumelala
Hatujalala, lakini bado tunajikongoja, kwa sababu tukienda kwenye hii mikutano bado hatujafikia hatua ambayo tunaenda tukiwa kama tumejipanga vizuri zaidi na tukiwa tunajua tunataka nini kwenye mikutano.
Nasinzia. Wakili,
Ndio maana mtaitwa tu.
Wakili, hii migawanyiko ambayo ilikuwa ni mikakati ya mataifa ya kimagharibi kututawala miaka hiyo, ya kutugawa kwa misingi ya lugha, sasa hivi tunajua tunaweza kweli kuondokana nayo, kwa sababu naona bado hatujapiga hatua kubwa sana katika hilo.
Tunaweza kabisa kuondokana nao.
Hatutaki tu.
Swala sio hatutaki, lakini hatuna mkakati wa kusema kwamba tunatakiwa tujitambue. Unajua kujitambua, nitoe mfano mdogo. Jamhuri ya Afrika Kusini wakati wa 1910 wazungu walikuwa wanapigana wao kwa wao kule ndani, walikuja kama watawala wa mtu mweusi, lakini wakapigana. Mholanzi anapigana na Mwingereza, Mwingereza anapigana na Mholanzi. Wakati huo huo wanapambana na Mwafrika, wakajiunga kuita kitu kinaitwa USA, Union of South Africa. Baadaye wakaja kusema sasa tuwe kitu kimoja, tupambane na huyu mtu mweusi. Ule ulikuwa ni mkakati, na baadaye wakaja wakamtawala kwa muda mrefu mpaka baadaye tukaja kuwa tunapambana kuikomboa Afrika Kusini kama watu weusi. Sasa linapokuja katika dunia ya leo, lugha ni sehemu kubwa sana ya ushawishi. Angalau sasa hivi Kiswahili kinatumika katika nini, AU ni
Umoja wa Afrika.
maeneo mengi, hata SADC.
Umoja wa Afrika, na tunatakiwa tuendelee kushawishi hii lugha itumike sehemu nyingine, kama ambavyo walivyo wenzetu wakija katika mataifa yetu wana senta za lugha zao. Wafaransa wana senta ya lugha yao hapa, Wachina, Warusi, Waingereza na mataifa mengine. Sasa upande mmoja na sisi tunatakiwa tufanye hivyo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Afrika na baadaye huko duniani. Lakini upande mwingine ni vizuri sana tukaweka mikakati katika Wizara ya Mambo ya Nje na taasisi zingine kwa namna gani tunaweza tukatengeneza think tank na councils na majukwaa ambayo tunajua kwamba tunapoenda kushawishiana na mataifa ambayo yametuzidi fedha, mkakati wetu ni upi? Na huo mkakati wachukuliwe watu ambao wana uwezo wa kushawishi, wana uwezo wa kuleta tija katika mataifa yetu. Kwa sababu uongozi ni siasa, lakini siasa sio uongozi. Kwa hiyo tutofautishe hii. Yaani diplomasia Si tu kwamba leo unateuliwa kwa mwavuli kwamba wewe ni balozi, lakini una mkakati gani katika kichwa chako? Unaelewa vipi historia ya dunia? Mabadiliko yakitokea wewe unaweza kufanya nini? Wenzetu wana hii kitu duniani kote huko. Sasa sisi Afrika tunatakiwa tufike sehemu tuwe na mitazamo hiyo.
Nafikiri na vile vile kuwa na uelewa wa mambo yanavyokwenda. Bila hilo utakuwa unashindwa kushiriki kikamilifu katika mipango na mikakati mbalimbali ambayo inaweza kawa na tija kwa taifa ambalo unalowasilisha.
Dr. Shayo, nashukuru sana. Wakili Msomi vile vile nashukuru.
Asante sana.
Nakushukuru sana pia. Asante sana.
Nashukuru sana. Nafikiri mazungumzo yamekuwa matamu sana na bila shaka watu wamenufaika na mazungumzo yetu haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.